Kampeni zimeanza. Taarifa nyingi zinazohusu uchaguzi mimi huwa nazipata kupitia television na vituo vya redio. Lakini vile vile mitandao ya kijamii imekuwa ikitoa taarifa kwa sababu television nyingi na redio nyingi na vyombo vya habari vingi sasa hivi hata kwenye magazeti nao wapo kwenye mitandao ya kijamii.
Hususan Facebook, WhatsApp na Instagram.
Namna ambavyo watu wanatumia mitandao ya kijamii hasa vijana ni namna ambayo wanakatisha. Kwa mfano unaweza kukuta hotuba imezungumzwa lakini mtu anakatisha katikati maneno ambayo vinaweza kuleta uchochezi na ndio ambavyo anavisambaza. Kwa hiyo unaona hii inaweza kuleta taharuki.
Uchochezi tu ndio kitu ambacho hakitakiwi Tanzania, kwa sababu unavyokuwa unatumia mtandao wa kijamii vibaya na kati tofauti kabisa, ndio kama hivyo unajikuta unahamasisha watu ambacho kitu hakipo kabisa.
Mtu haangalii hotuba mpaka mwisho, anakatisha pale ambapo anataka kukatisha and then anaenda kupeleka kwa watu. Watu wanajitengenezea majibu na maswali yao wao wenyewe. Kwa hiyo hii inakuwa habari ambayo haijakamilika, lakini vitu ambavyo vinafanywa na watu ambao katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kabla hujaona short clip ambacho kinazungumzia mtu ambaye yupo katika uchaguzi na ukakiamini, angalia mpaka mwisho, tafuta undani wake wa ile habari, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii mtu anachukua kile ambacho kinamvutia. Vitu kama hivi vinaweza kusababisha uvunjifu wa amani, kwa sababu mtu anachukua kauli nusu anaipeleka kwa mtu, haizungumzii kama ilivyo.
Mimi nawashauri wananchi wenzangu na ni wapiga kura wenzangu kwa moja kwa moja wanapopata ujumbe wa katika upande wa mitandao au sio bwana, inabidi tuufanyie kazi au sio, kuliko kuanza kusambaza habari ambazo ndizo sizo, unaona, ambazo zinaleta uchochezi na nini. Ni bora kama kitu kama kile ukikiona bora udelete au sio bwana, kuliko tena na wewe unakuwa ni mmoja wapo unachukua na kuanza tena kusambaza au kurusha. Unaona kama nimepata ujumbe huu unauona sasa, kitendo kama kile unazidi kuongeza tena chuki kwa watu wengine, inakuwa si vizuri.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.